Watu wangu wa nguvu, watu wangu wa TikTok. Jambo, jambo Kenya. Sijui nitumie lugha gani, sijui niwaambie nini ndio muweze kuelewa hii maneno. Hakuna work visa ya nchi kama Canada, Luxembourg na hizo countries zingine kubwa kubwa. Kuna country kama Serbia, kuna maagent moja moja wanapelekana huko, in which lazima you do your own due diligence. Kuna country kama Montenegro, agent moja moja. Bora msikuje kuniuliza agent mgani. Kuna country kama I think Malta pia kuna moja moja. Lakini country Luxembourg, sijui Canada, work visa hakuna na haitawahi patikana, na hakuna agent atawahi patikana anakupeleka kazi Canada. Shida yenu sijui ni mko na pressure ya kwenda sana Canada mpaka mkisikia tu kuna kazi, agent anakuja tu kuwadanganya tu niko na kazi, mnakimbia tu kwa ofisi yake tu mnamwaga tu pesa, mnamwaga pesa mingi, pesa mzuri nani. At the end of the day hakuna mahali penye mnaenda. At the end of the day hata agent mkienda kushika matawi, ashikwa na polisi apelekwe kotini apewe bond ya 50,000. 50,000 na mtu ako na karibu ameingiza kama milioni 4. Kuna history ilifanyika juzi hiyo ya kama mnafuatanga Geoffrey Mosiria. Kuna huyo mama na kijana yake. Waliscam watu like 5 million. Vile tu Mosiria tu alikuwa tu anauliza, yako ni ngapi? 200,000 ngapi? Hiyo nikafanya hesabu haraka haraka nikapata it's around 5M, 5 million. Huyu mama Mosiria akaita polisi wakamshika mama wakapeleka ndani, akalala ndani moja. Siku ya pili ilikuwa Sunday, Monday akapelekwa kotini, kotini akapewa bond ya 50,000 akatoka nje. 50,000 na mtu ako na 5M kwa mfuko. Hii, sijui bana mahali tunaelekea, sijui tutafanya aje. Lakini mimi nasemanga ipo siku Wakenya watafunguka macho. Ipo siku Wakenya watasema enough is enough. Ipo siku. Ipo siku nyinyi maagent mtakuwa kama umechukua hata shilingi moja ya mtu. Ipo siku yenu. Apart from yenye mnanyang'anya watu, alafu Mungu, ghadhabu ya Mungu inawaangukia, mnakongwa na magonjwa. Watoto wanakuwa wagonjwa, mgonjwa mwingine hata haieleweki. Ile gari umenunua sijui 10 million, napata ajali. Kuna zile tu zenye yani haziendangi sana. Unajua siku hizi bwana, hizi vitu haziendangi sana. Ukifanya mtu tu kitu mbaya, haiendangi sana siku hizi wadau, haiendangi sana. Si kama enzi ile ulikuwa unasikianga tu kama story. Unajua ule mzee alikulanga ng'ombe ya ule mtu na kwa sasa naona imekula watoto wake, ilikuwa stories. Saa hizi my friend, haiendi sana. Acha pia niongelee hapa Eldoret kidogo. Najua mimi ni mkazi wa Eldoret. Na hapa Eldoret ndio mahali penye watu wamescamiwa. Alafu to make the matters worst. Zamani sisi Wakale tulikuwa na ile kitu wanasema aiya. Yaani haungeruhusiwa kuchukua kitu ya mtu. Ulikuwa unajua iko na laana. Saa hii they don't care. Ukiona watu wenye wanascam watu hapa Eldoret ni Wakale wenzao wanascam Wakale wenzao. Niwaambie tu kweli for free. Chungeni sana. Yaani saa hizi hatuna ile ya kusema eti juu ni Mkale ako na ile nini wanasema hawezi akani, unaelewa? Hawezi akaniibia. Ai. Kwanza ukienda ofisi saa hizi ya agent upate tu ni Mkale, think twice. Sisemi tu wote ni wabaya, lakini think twice. It's like Wakale walikuwa wamelala. Ndio sasa wameamuka. Wameamuka my friend. Ili muoshe wanakuosha.
Wanakuacha tu wakicheka tu wakikwambia, "My friend, tourist work visa ya Canada ni 500,000, so down payment ni 250,000, alafu visa ikitoka ndio unakuja kulipa." Yani in short wamesha kukuosha 250,000. Juu of course hiyo visa ya work visa haitawahi toka. Hakuna siku agent atakupatia kazi ya work visa ya Canada, hakuna siku. Alafu kitu kingine pia unapata sasa siku hizi sasa kama ni kazi zitu za Waarabu tu, wamepata tu tenda tu ya kukupeleka security. Kimeshoot commission mpaka sijui 250, 270. Jameni, jameni, hata kama ni tamaa ya pesa bana, msikuwe hivyo. Anyway, mimi wanasema heri pesa ikuwe mingi na upeleke mtu kazi kuliko kule mtu pesa ya mtu na hauna kazi. Kwa hivyo wadau, hakuna agent hata ipatikana mpaka Yesu akuje mwenye atakupatia kazi, atakwambia niko na work visa. Hizo madocument yote anakupatianga usign, yote ni fake. Ni fake. As long as una deal sijui Luxembourg, Canada, hizo vitu yote ni fake. Hakuna mahali utaenda. Choma tu pesa yako tu bure. Naomba tu for free, yani information tu ni for free. Lakini si mnajuanga mkiingia inbox yangu kuniuliza anything na kutumia ile nini na consultation fee 500. Lakini hapa TikTok nakupea tu for free. Lakini ukiingia WhatsApp yangu it means sasa imekuwa personal, so unataka kitu. You need certain information from me. Hapo ndio mimi na charge juu. Una expect nikule nini? Expect nilipe rent nini? Nikule nini? Nifanye nini? That's how I earn bana. Pia mimi naandika CV ama professional ATS compliant CV. Ya, ukitaka certificate ya caregiver niko na connection. Ukitaka ku apply for tourist visa na tourist visa stroke inaitwaje? Stroke visit. Visit na tourist inaendanga pamoja by the way. Visit na tourist inaendanga pamoja. So ukitaka hizo unahitaji hizo ma documents, maybe bank statement, assets, ties, hizo vitu, leteni kazi bana wadau. Sawa? Alafu tena nipata watu kwa wamekimbia kwa maagent. Nimekuja nataka kazi ya Canada. Una kazi gani ya Canada? Na plumber. By the way, sometimes mimi nikiboeka naendanga tu kwa hizi tu ma agency tu. Shida karibu wanijua. Unajua ukiingia wanaweza funga ofisi mimi naendanga peke yangu, lakini I think nitakuwa natembea na mtu. Unaweza nifungia ofisi waniue bwana. Naendanga najifanya tu. Uko na kazi gani na gani na gani? Unasikia tu wamekutolea list bwana. Tuko na kazi ya Canada, kazi ya Malta, kazi ya Luxembourg, kazi ya Australia, kazi ya Ireland, kazi ya Hey, mimi naulizanga tu swali tu moja. Mmewahi peleka watu kweli hizi kazi? Hey, unaweza nipatia namba ya mtu labda wamepeleka huko niko. Ah, hatufanyangi hivyo. Inaitwa client confidentiality. Hatufanyangi hivyo. Oh, naambia sawa. Sasa unakuwa mpole wewe, wasijue mimi nimekuja huko kufanya nini. Na pia mimi sijaenda huko eti nikajifanya kurecord video maana wako na right ya kunisue. Wako na right ya kunisue. Nimeenda kwa ofisi yao nikatoa nikarecord kisiri. Unaona wako na right ya kunisue. Vitu zingine bana, by the way mimi karibu nilale ndani siku moja. I think nimewahi story lakini story ilishanga. Ni vile tu niko tu na watu tu marafiki tu. Yaani wangekubali mtu kama mimi tu nilala tu for eti juu nafanya kazi ya kusaidia watu hivi, eti nifungwe tu hivyo hivyo kimalamala hivyo. Nilijua kumbe niko na marafiki. Simu moja mbili hivi tu. Anyway, tena nisichukue hiyo opportunity tena kufanya vitu yenye najua tu ni itaniletea shida, unaona. So sasa nachunga njia yangu. Nachunga njia yangu sana saa hii. Haya.